Ya pili, tutaendelea kusisitiza kuhusu minimum reform, katiba. Tumeishauri serikali na tutaendelea kusisitiza ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Ni lazima kwanza tufanye marekebisho ya katiba ibara ya 74 ambayo ndiyo inazaa tume ya uchaguzi. Sheria iliyosainiwa juzi inayosema eti wamebadili jina ikaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, juzi tarehe 15 mwezi huu, hiyo sheria wameisigina. Mmeona tangazo lililotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kuna zoezi la kuajiri waandikishaji na waandikishaji wasaidizi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tangazo limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini ukiangalia tangazo hilo linakurudisha kule kule tume ya zamani. Moja, wanasema wale waombaji wa hizo nafasi wanatakiwa barua zao wazipeleke kwa maafisa watendaji wa kata, na maafisa watendaji wa kata watapeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Maana yake tume imeendelea kubakiza wakurugenzi wale wale wa halmashauri, watendaji wa kata wale wale ambao siku zote tumewalalamikia. Lakini siku mbili kabla walitangaza kwamba imekuwa tume huru na inataka kila mtu ashangilie. Ukisoma lile tangazo la tume lenyewe tu linakuonyesha kwamba wako kwenye status quo ante tulikotoka 2019 2020. Aidha, sheria yao inasema utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na tume huru. Lakini tumeona bajeti iliyosomwa na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ameendelea kusisitiza, anaomba fedha kwa ajili ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yake ni nini? Ofisi ya Rais ndio inayokwenda kusimamia huu uchaguzi kama ilivyofanyika mwaka 2019. Maana TAMISEMI ni inaitwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Waziri wake ni rais mwenyewe. Kwa hiyo ni uchaguzi unaoenda kusimamiwa na ofisi ya rais, kinyume kabisa na walichoandika kwenye hii sheria wanayosema ni ya kuanzisha tume huru ya uchaguzi. Sheria hii kwenye majukumu ya tume, majukumu ya tume yako kifungu cha 10 cha hii sheria wanayosema ni sheria namba 2 ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024, kifungu cha 10 che, majukumu ya tume ni kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Hawataki kupeleka sheria bungeni ili tume ikasimamia uchaguzi huo. Badala yake tunaona TAMISEMI jana au juzi wamesoma bajeti wakiomba fedha za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hiyo itakuwa ajenda yetu ya pili, tutaendelea nayo kwa sababu tunafahamu uchaguzi unaanza na zoezi la uandikishaji wapiga kura. Sasa kama tume yenyewe inasema zoezi hilo litasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri ambao siku zote tumewakataa kwa sababu wengine ni makada, hatutaacha kusisitiza ajenda hiyo. Na ajenda ya tatu, nchi yetu leo hapa tulipo tuna majanga kweli kweli. Mkoa wa Morogoro, ukienda Kilombero, Mlimba, mafuriko. Ukienda Rufiji, na hapa tunaituhumu serikali. Kwa mfano Rufiji sababu taifa letu halina mifumo thabiti ya kukabiliana na majanga.
Ukienda Arusha ni mafuriko, Mbeya kumetokea kama kile kilichotokea Babati, mudslide, tope. Kuna shule 4 mpaka sasa wanafunzi hawaendi shuleni, lakini hakuna mtu anayeshtuka wala anayesema chochote. Tuko kama vile hali iko kawaida. Na mamlaka ya hali ya hewa imetangaza mvua za mfululizo za siku 15. Kwa hiyo tutegemee hali itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu kama taifa hatuna mifumo ya kukabiliana na majanga. Wewe fikiria mafuriko ya Rufiji. Leo tuna taarifa kwamba mamba, viboko waliokuwa wanaishi kwenye bonde la mto Rufiji, waliokuwa mbuga ya Selous, wametembea na hayo maji, wameingia maeneo ya wananchi. Lakini nani anachukua jukumu la kusaidia wananchi wale? Watu wako kimya, mamlaka ziko kimya. Ofisi ya waziri mkuu inayoshughulika na majanga ilituma mawaziri wawili wakaenda, wakafika, wakasema tumefika. Wamefanya nini? Hatuoni. Watanzania wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo hizo zitakuwa sehemu ya ajenda zetu za kudumu za maandamano haya. Na kwa faida tu ya waandishi wa habari na kulitangazia taifa, huenda tukagusa mkoa mmoja wa kanda ya magharibi, mkoa wa Katavi, kwa sababu ya hatua ya maandalizi ambayo walijikuta wameshaenda mbele sana. Kwa hiyo awamu hii huenda huko tukawafikia. Kwa hiyo leo nimewaita ili niwaeleze wiki ya maandamano na maandalizi ambayo tumeshafanya kama chama. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niombe kama mna maswali na wakaribisha.